Hivi nyinyi mnatengeneza juisi ya nini? Yaani tumeagiza juisi muda wote miaka 100 mnachukua mnatengeneza juisi au kitu gani hiyo?
Lakini yote sababu tumeshawapa kiburi kwa sababu hakuna mtu analeta upinzani wa biashara. Ingekuwa kuna mtu mwingine kafungua mbele pale msingetufanyia hivi. Baby, huu upumbavu ndio nishakwambiaga. Mimi hapa siji tena, yani leo ndo mara ya mwisho. Siwezi kuleta upumbavu. Yaani huu wote uvivu wa kulima. Hao ungekuwa kwao wanalima ungekuwa na adabu, lakini kuja mjini kujishughulisha hawataki. Uvivu wa kulima huu.
Kama hamwezi kutengeneza juisi, tengenezeni magazeti.
Bwana tusizoeane hivyo bwana. Kama hamtaki simuondoke. Umesikia? Naomba tu wewe. Hivi kwenu hamna wakubwa wewe? Watu wanataka juisi muda mrefu ndugu wangu, umesikia? Nimemwambia muda mrefu, nilifikiri ni yule. Nitaka mtu wange makofi. Da, juisi inakuja sasa hivi. Au nikawaletee mimi? Maana walinipenda mimi. Nikawaletee mimi? Bosi, afu yule mjinga bwana anapenda marupurupu sana. Umesikia anapenda marupurupu. Yaani hapa wapenda kazi niko mimi na wewe tu mwenye ofisi.
Hebu nisikilize.
Naam.
Wewe wateja wamekaa muda gani paka wanataka huduma afu umekaa huku unafanya nini hapa?
Hiyo ni kweli. Wamelalamika na mimi nikamfikisha nani maofisa kwa kule na anaikana juisi ile anaimimina ili anipe na mimi ni wapi.
Marupurupu unasemea nani anasema anataka marupurupu?
Marupurupu hapo sasa marupurupu umesikia? Nilikuwa naomba sawa kama unaweza kwa faida ya ofisi yako. Aondoke yule, mimi nafasi yake nichukue. Umesikia? Nichukue nafasi yake, itakuwa vizuri. Hutasikia mtu analalamika kama hivi.
Alafu mbona ofisi sio smart, vitu hujasafisha vina mavumbi, yani wewe mwenyewe li apron hilo lichafu hujalifua. Una shida gani wewe? Wewe mfanya kazi unatakiwa uwe nadhifu, lakini wewe sio nadhifu, yani mchafu. Hebu andaa juisi hapo.
Kweli si mistake ni ndogo lakini kwenye kazi. Kwa hiyo jibu unatoa jibu gani kuhusu jamaa?
Hebu andaa juisi hapo chapo kwanza. Wapeleke wateja pale.
Niko nafokewa unafurahi. Unaona raha au sio? Unafikiri hicho kipaji cha kutengeneza juisi unacho wewe peke yako? Jidanganye. Wapo kina Amadi Kijicho Mkuranga. Wewe Mkuranga unapajua wewe? Unapajua Mkuranga wewe? Wapo kina Amadi Kijicho wametengeneza sana hizo juisi kata ya Kiparang'anda kule. Oje kama wewe ndio bora. Wewe ndio mchawi wangu wewe. Unafikiri?
Bwana, ukitaka uipende kazi usiwe na stress. Mimi mwenyewe nafanya kazi huku nakula, ndio maana sina mawazo. Unatafuta pa kufia ndugu yangu. We ulizia Mpimbwe nzima alikuwa ananikubali kwa mambo ya kutengeneza juice. Naweza akatengeza kusiangalie. Walikuwa wananiita Isaya Majuisi, cheki ninavyoiokota. Roho mbaya, uone hadi natakata mwenzio. Na nisikufiche. Kuna hiyo dawa Mpimbwe ipo, bosi atanipenda kuliko wewe. Atashindwa tu kuniweka ndani.
Dada karibu.
Yaani wewe shukuru huyo, hata huyo bosi wako anaonekana anavumilia mengi sana. Yaani sisi tunakuita juice, unatuangalia. Eh? Hivyo unadhania sisi tu tunafanya kazi na watu, lakini tunawaheshimu, tunajua nini. Yaani kwenye ofisi zingine wewe hutoboi hata siku moja. Yaani wewe shukuru hapa hapa na utakaa hapa hapa milele kwa tabia zako hizi. Hivi baby wewe unamuona na akili?
Acha bana, lakini juisi za utamu.
Umesema? Wewe ndio ilibidi uongee kwa sauti sasa. Umesemaje? Ongea tena.
Wewe usiniminyie macho wewe. Kwa hiyo usiambiwe, si ndio? Mtu akiongea unaona kama anakuonea. Hiyo wapumbavu bwana. Wewe. Kwa hiyo nataka tunyamaze, tufumbie ujinga. Wewe sio wa kufanya kazi, wewe utakuwa ufukuzwe kabisa. Yaani ingekuwa mimi hiyo ofisi ninaubia nayo, wewe kazi una tajiri. Hauna mtu. Mimi nakueleza kama mteja wako, hii ni mara ya tatu nafika hapa. Hakuna customer care hapa.
Samehe.
Na usinifumbie macho ndugu yangu. Mimi ndo ninaondoka hapa nabeba sifa za ofisi hii.
Wewe baba, naona wewe nikiukalia kimya sasa utanipanda kichwani. Hivi haya maneno yote yanayokutoka ni hiyo juisi tu au umekuja na yako? Nisikilize, unasikia? Fumba mfumbia mjinga, mimi mwerevu nitalielewa. Huwezi katu, huwezi kunigombanisha na bosi. Unajua tumetoka wapi mimi na yeye? Umesikia sijapenda ndugu. Kama una tabia wewe dada, mme huna. Huna mme. Mbe juisi tu ndo anakutoka maneno ya hivyo. Je, mwanao kifa?
Toka hapo. Toka hapo, sikia.
Haki ya Mungu, siku ya leo kwangu ni mbaya. Du! Bora ningesoma. Yaani wewe baba na wewe na unakosa kazi za kufanya unakuja kusema watu kazini kwao. Angalie miblichi tu kuoga.
Fanya kazi, fanya kazi.
Watu si wachana hao tukiwaendekeza wanatupanda kichwani. Yaani wewe siku yangu umeifanya iwe mbaya wewe leo.
Wewe. Wewe.
Kaka, unaitwa wewe au nani?
Wewe wa kiume wa nini? Ah, dada mambo vipi? Uko freshi? Dada we hujala. We nimekuona hujala. Njoo uonje kazi ya mikono yangu. Alafu mwingine atafuata baadaye.
Nashukuru, asante, nawahi.
Ah, bwana, mimi kwanza sijakutambulisha. Mimi natokea Mpimbwe. Kule wengi ni wakarimu. Na kwa salimia yetu tunasalimiana uliweswe. Hapo kwa hakika unajibu uliwe. Ukiwa kiume uliweswe, unajibu na wewe weswe. Onja kidogo bana.
Nashukuru, asante, mimi nawahi nyumbani siku nyingine.
Onja bwana, jisikie huru bwana. Unajua bwana, nikashangaa leo malaika wamefunguliwa. Malaika wamekujaje mtaani kwetu? Mtoto mzuri hivi. Kwanza una kazi? Sasa tafuta siku tukae sehemu, sawa? Baada ya hapo uje ni kuajiri. Hapa ajira ni uhakika. Mimi ndo bosi hapa, sijakutambulisha eh? Mimi ndo bosi hapa.
Kweli.
Mimi ndo bosi eh. Alafu pata. Ukiniangalia unaweza ukasema nimeoa.
Hela, juisi tamu.
Bwana, au umevutiwa na huu utanashati? Mimi mashati kama haya ninayo mengi. Mengine nimeacha huko Mpimbwe. Mkazi ndo nilikuwa na shati moja. Lilikuwa unaona hapa. Palikuwa hapa na malinda anapita hapa kwenye tumbo. Walikuwa wanalipenda mabinti wengi.
Una maneno wewe.
Bwana, huu ndo ufundi nimejaliwa kutoka kwa babu yangu. Mimi asili ukiachana na Mpimbwe pia ni Mdigo. Niko vizuri kwa mambo ya kuongea ongea na vitu kama hivyo hapo. Vipi lakini ukiniangalia unahisi nimeoa?
Umeoa wewe, utakuwa umeoa kweli.
Mabinti wengi wamepishana na bahati sababu ya hilo hilo, wanahisi nimeoa. Muoaji anafanana hivi. Mimi mpya, yaani
Sasa.
Akamsikiza dogo. Nakuja.
Kwani hamna sehemu ya kukaa?
Sasa kunywa hii ni kama kuonjesha au basi, all right. Kwa ajili ya food delivery weka namba. Dada. Pata huko kimbia simu yangu.
Niende nayo wapi mimi? Nilikuwa narudi.
Basi bwana, nitachukua hata siku nyingine. Mbona hujaweka namba tena?
Kausha, nenda kausha vyombo.
Hebu nipo hapa.
Sasa nenda kausha vyombo kule bwana kisha.
Hebu subiria niandae mandazi kwanza, yanahitajika jioni ishafika. Sikiliza. Jioni ishafika, watu wanasubiria hapa. Nitengeze mandazi na chapati. Hebu ungesubiria kwanza. Bosi! Mtu wako huyo anakuita bosi. Hebu inawezekana unaongezewa mshahara, huwezi jua amekutafuta sana. Bosi! Kijana wako Steven huyo hapa.
Yaani hapa nilikuwa
Alikuwa kule sasa amenikuta naandaa chapati akaja kwa anakuja huko. Nenda. Nishakutetea, nenda.
na
Nenda, nimekutetea.
mimi
Nakukubali sana mtu wangu. Katavi iko mabegani.
kwa bibi yako. Alafu umeona mawingu bosi, leo inaonekana mvua itanyesha. Neema hiyo. Leo tutauza. Ngoja nitulie tu hapa.
Wewe muda wote ulikuwepo wapi?
Eh?
Muda wote ulikuwepo wapi?
Umesema hebu ongeza sauti sijakusikia.
Muda wote ulikuwepo wapi?
Ah, nilikuwa kwa dazeti hapo nakula ugali. Unajua kuna kama nimpeka juisi para kanipa kipchenche 1500 ndo nikaa nakula pale.
Jikoni hakujawashwa taa kule. Na taa funguo za jikoni unazo wewe. Kwa nini hujawasha taa mpaka muda huu?
Nimesahau, ngoja nikawasha.
Eh.
Na?
Hebu tulia.
Ngoja nikaziwasha sasa nani?
Juzi umepeleka juice pale na hela umesema inakuja jana jioni. Hela iko wapi? Sijaiona kwenye kitabu hapa.
Emu hivi itakuwa nili iko wapi? Sikukupa kweli? Ngoja. Hemu tuache kupoteza muda, ngoja iandike. Andika 2000 kwenye kitabu hapo utanidai. Andika. Utanikata kwenye mshahara.
Sikilize wewe. Mwezi uliopita umehama na deni la laki. Na mwezi huu ndo kwanza bado mchanga. Unadaiwa 65,000 sasa hivi. Wewe kwa mwezi nakulipa shilingi ngapi?
Andika tu deni ndugu yangu, kwani mimi nimekataa?
Wewe kwa mwezi nakulipa shilingi ngapi?
150,000.
Kwa kwenye mshahara wako imezidi 15,000.
Ah, sawa basi ngoja ni.
Wewe hivi kazini una miezi mingapi?
Miezi. Eti Azaboy, mimi nimeanza kazi tarehe ngapi?
Bwana, sikumbuki bwana.
Au alikumbuki? Alafu jana unasikia kuna bodaboda wanapitaga hapo. Sasa hii tuweke miba pale wanatimuaga vumbi. Au?
Nisikilize wewe. Nachokuomba hapa, hiyo apron hapo, mpe Azaboy na hicho kitambulisho, alafu wewe naomba uje kesho jioni tuongee.
Bosi, unajua mwanzo nilikuwa nakutania bwana. Mimi sikwenda kwa dazeti, nilienda kule uwanjani. Alafu naomba tuvumiliane kwa sababu haya makosa ni madogo madogo.
Tumeelewana lakini?
Naomba nisamehe bwana, mimi nitarudia huko.
Umeelewana lakini?
Nimekuelewa lakini naomba nisamehe.
Apron mpe Azaboy, kitambulisho mpe Azaboy. Wewe naomba kesho jioni uje tuongee, tuna kikao.
Azaboy umemwambia nini bosi Azaboy?
Chapo.
Azaboy?
Wewe. Sitaki kuona ofisini hapa.
Njoo tufanye kazi.
Sitaki kuona ofisini sasa hivi. Naomba ni jioni.
Hebu ngoja nije tuzungumze basi, umesikia? Yaani nilikuwa nasemaje? Angalia bosi.
Aza, hem njoo mtoe.
Sasa ni njoo nitoe uone mpumbavu tena mpata kule kule.